Ujana ni kama moshi, ukienda haurudi. Umri naye inasonga, kutumia wakati wako kumcha Allah inabidi. Hiyo ndo sababu tumeumbwa sasa kuabudu na kunyenyekea kwake hatuna budi. Kusali swala tano na kufunga somo juu yetu ni faradhi. Ukijua hivyo, mbona unaacha sala kimaksudi? Ati huwezi amka asubuhi kusali kwa sababu ya baridi. Anayekushawishi ni shetani, ujue kwako ni adui mkubwa na ni hasidi. Siku zote anakuamrisha ufanye jambo la kumkera Allah na kumuudhi. Shindana naye kufanya jambo la khair, kwa nafsi yako hiyo ni jihadi. Qur'ani yake ni mziki, unaposikiza inaweka moyo wako maradhi. Pambana na adui wako na kumtii Mola wako, fanya juhudi. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Allah hadhulumu mja wake, omba na amali yako akwe radhi. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, hiyo ni bishara na tena ni ahadi. Anayekuahidi sio binadamu bali ni miliki wa mbingu saba na ardhi. Ya ibadi fattaquni wa ya ibadi fa'budun, hivyo ndo Mungu anatuita anapoongea nasi, lakini wanadamu siku zote ni wenye kukataa amri yake na kumuasi. Tumesahau na akhira, tunafuata tu maamrisho yetu nafsi. Tunaswali swala tukiwa na haraka na wasiwasi. Ungeulizwa umeswali na sura gani, haungejua ni kama ni suratul Asri wala ni suratul Nasi. Kumbe umechelewa kuangalia kuna mechi ya Arsenal na Chelsea. Umetumia wakati wako kuangalia na umetumia yako fulusi. Tumependa wachezaji wenye hawajui wala hawatambui hali yetu sisi. Tumewahifadhi majina zao hadi tunajua alizaliwa lini Messi, alisomea shule gani na tarehe ya siku yake ya harusi. Tunawaiga tabia yao akina Ronaldo, Rooney na Van Persie, lakini kusoma sira ya Mtume Muhammad na masahaba zake hatuna nafasi. Kumpenda na kufuata nyayo yake kipenzi cha Allah Mtume Muhammad ni jukumu letu sisi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Tunasema tunapenda Allah na bona tufuate mtume wake basi. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad aliyepokea ni Ibn Malik Anasi. Kama ni hivyo, hamuoni kama tunadhulumu nafsi yetu sisi? Tunawaiga wasiokuwa Waislamu kukula, kutembea hadi jinsi tunavaa livasi. Unanyoa nywele upande moja na kuacha upande moja hadi unakaa kuku yenye haina mkusi. Unavaa nguo yenye inakubana, ukitembea unakaa iblisi. Viatu kubwa kubwa, ukitembea unalegea legea kama gari aina ya basi. Unatembea ukiringa, unaruka miguu moja juu, unatembea kama fisi. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan taghriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Unavuta sigara, moshi na kutoka kwa mdomo kama exosi. Unatafuna miraa kila jioni Jumatatu hadi Alhamisi. Siku ya Ijumaa baada ya salatul asri ni wakati wa kutakabaliwa dua, na wewe ya siku umepanga kukaa mijilisi. Miraa kilo kadhaa umejaza kitasi. Miaka 4 miaka 5 unatafuna miraa hadi meno yamepata karisi. Umeweka sauti ya juu, mziki umehifadhi zote hadi umekuwa mdarisi. Unabadilisha kutoka hip hop, R&B, sijui maruts zingine hata uelewi maana, hujui kama wanakutusi. Jinsi unavyoimba watu wanadhani we ni sheherasi. Unarekodi video unaweka kwenye TikTok huku ukidansi. Kwenye mtambo ya jamii, Instagram, Facebook una zaidi ya 5,000 wafuasi. Wana comment na kuwekea like, wewe unaufurahisha, lakini huoni kama Allah unamuasi. Pesa uliotumia kununua naye miraa hizo miaka zote ungefanya naye biashara leo ungekuwa mkwasi. Sasa ile kidogo uko naye leo hauna hadi umekuwa muflisi. Kwani ulitumia kwa njia haram kwa winda wasichana kama msasi. Kutongoza msichana moja hadi mwingine kwako ni kazi rahisi. Unatumia njia yoyote venye mnasema ati kumuingiza boksi. Kuwadanganya wasichana ati kwa kampuni fulani wewe ndio bosi. Watumia lugha tamu tamu ati dada wewe uko mrembo kupita kiasi. Mdomo yako iko hivi na hivi, mara una macho sexy, una nywele soft sawa na mkia ya farasi. Kukuona tu inatosha hadi njaa yenyewe sihisi, nikikunya maji na kuona kwenye glasi. Hiyo ndio baadhi ya maneno mnatumia. Yule mwenye ana akili anajua ni uongo tupu. Anayekufuata ni yule yeye mwenyewe ni maarasi. Leo unachukua namba yake na unapanga kukutana naye Jumamosi, unampeleka out kwa nia ya kupanga naye harusi. Kumbe hauna hiyo nia, nia yako ni kumdhulumu na kumnajisi. Mko wawili tu kwa nyumba, na usisahau watatu ni iblisi. Hapo ndo balaa na vituko inaanza, zinaa na kila aina ya maasi. Na usisahau Allah anakuona. Ukitaka funga mlango na kifuli 10, zima stima au fenusi. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Tunakuomba utuepushe na zina ya Malikul Qudusi. Ndugu yangu, badilika, wachana na maasi, fanya amali ambayo ukifanya Allah ataridhika. Ujana ni nafasi yako ya kumcha Allah, lakini vijana wengi wanaharibika. Leo una uwezo ya kufanya ibada, kusali usiku manane, kuamka. Una uwezo ya kufanya kazi na kutoa kwa mali yako sadaka.
Unaposikia adhana unafika msikiti kwa mwendo haraka haraka, bila kuchoka, unakimbia kupanda milima na kushuka. Lakini Mungu akikuzidishia umri, iko siku utazeeka. Huwezi fanya ibada, hata ukitembea unatetemeka. Kusoma Qur'ani huwezi, hata kutamka aya huwezi tamka. Kusali ni shida, hata ukikaa huwezi amka. Hapo ndo unakaa ujana yako ukikumbuka. Nilipokuwa kijana nilikuwa nakimbia na kuruka ruka na vijana wenzangu tukicheza kwa furaha na kucheka, lakini leo sina uwezo kwa maana nimezeeka. Hapo ndo unatamani kurudi ujana, lakini miaka 90 ushavuka. Ndugu yangu, sikiza na unisikize kwa makini. Wangapi na wangapi leo wako hospitalini? Moja anaumwa na kichwa, mwingine damu inamtoka mdomoni. Kuna mwenye amevunjika mkono na miguu, alipata ajali barabarani. Mwingine anaumwa na tumbo, haja kubwa na ndogo yote kitandani. Mwingine anahesabu tu masiku, ako stage ya mwisho, kwani ana ugonjwa ya saratani. Kuna mwenye ameshinda kupumua, kutamka tu shahada anatamani, kwani amezidiwa kuishi tena, amekata matumaini. Akiamka asubuhi anajiuliza, kweli nitafika leo jioni? Na wewe Mungu amekujalia afya na uzima, lakini hiyo neema hauoni. Neema uliopewa na Allah haujui kama utaulizwa siku za usoni. Thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im. Na kuacha na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, faidika na mambo matano kabla ya matano: ujana yako kabla ya kuzeeka kwako, afya yako kabla ya kugonjeka kwako, utajiri wako kabla ya kufilisika kwako, na nafasi yako kabla ya kushughulika kwako, na uhai yako kabla ya kifo chako.